Unajua the more things change, the more things wanga zinabakingi the same. Na ukiangalia vile Uhuru alideal na Ruto, ndio Ruto anadeal na Gachagua, na ndio Gachagua akiipata chance atadeal na huyo mtu mwingine, because hizi vitu hazibadilikangi, ni the same same people. Sasa ukiangalia pale hivyo kwa bunge zote mbili, tukianza na Senate, juu watu wote wa Gachagua wamechujwa mboka, wameingia ingia mairia. Ukianza na Kiambu, Senator Karungo wa Thang'wa ako mtaani. Ukiingia Joe Nyutu Mairia, huyo ni senator wa Murang'a. Kani Arseki Kajiado Mairia. Senator Murango huyo ni Kirinyaga ako mtaani. Ukikaa misa side ingine John Methu ako mtaani. Na sasa usikiaje hizi ma ministries zenye ase wananyang'anywa, unaweza kaa hivi udhani ati zinapatiwa Wiper ama nani. Usikisa hizi vitu, amini usiamini, zinapatiwa wase wa baba, zinapatiwa watu wa Azimio. Ukikuja pale hivyo National Assembly, same same thing. Kijana mdogo mchapakazi Ndindi Nyoro ameingia ingia mairia, na alikuwa chairman wa budget. Na sasa huku hivi kwa National Assembly ndio kuna mambo, sababu kuna committees zenye zinafaa kuheadiwa na wase wenye ni majority. Sasa mi nashangaa kama Kenya Kwanza ndio majority ile on paper, like mpaka Wetangula aliconfirm tena au ndio wengi, mbona wanapatia Azimio chances tena ya kulead vitu zenye au ndio wanafaa wakiwa wana lead? Juu hebu jisikililie, James Gakuya alikuwa mtu wa trade and investment, ameingia ingia mairia, na huyo ni mtu wa Gachagua. Eric Karemba, huyo ni yule Mokorino huko hivyo Embu, big up mzee, ameingia ingia mairia, yeye alikuwa mtu wa labor. Kuna mwingine anaitwa Robert Bukosi, huyo alikuwa mtu wa health, huyo pia ameingia ingia maeria pamoja sana ile chairman wa budget. Ile chairman wa budget enye Kindiki kuna siku alikuja akasema that either Ndindi Nyoro ako hapo ama hayuko, hakuna vile inaweza affect vile bunge inafanya kazi, kwa sababu kuna siku hapo nimesikia, hata si siku, kwa hiyo video nimekuwa nikiwatch hapo Citizen, big up, nimeona Cheruiyot akisema ati wanataka kufukuza watu wenye wanafanya bunge isifanye kazi. Kama Kindiki alisema wanaweza overlook Ndindi Nyoro juu Ndindi Nyoro ni kama assistant chief, watumie Kimani Ichung'wah county commissioner. Kwa nini basi wanawafukuza basi waende waingie mtaa? Sasa mtu kama Oburu Odinga, huyu Bazenga atachukua energy huko hivyo sana kwa Senate. Ukikuja kwa Faki, huyo ni mwana wa pande za Mombasa, atapatiwa lands. Ukikuja kwa education watapatia Beti. Ukikuja kwa trade watapatia mtu wako hapa anaitwa Boy. Na pia sasa ujue aishia hapo, ndio mpaka sasa uone vile UDA wanakazana kukatia Azimio ama ndio Kenya Kwanza. Ase wanataka mpaka wawapatie, unanipata, ati 5 vice chairman seats zenye zinafaa kuheadiwa na watu wa Azimio. Like sijui ana watu wa Kenya Kwanza sasa ati zipeanwe kwa Azimio. Mzee, sijui kama unaona bunge yetu rada, like imechanganyikiwa tu from the word go. Senator, speaker wetu ndio huyo, mara ni mkubwa huku tena Ford Kenya, mara kwa hii pande, mara majority leader hatujui ni nani huku, mara majority leader mwingine anasema kiti yake ni moto, mwingine kiti yake ni baridi. Hey, bunge. Unajua the more things change, the more things wanga zinabakingi the same. Na ukiangalia vile Uhuru alideal na Ruto, ndio Ruto anadeal na Gachagua, na ndio Gachagua akiipata chance ata